بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مكانة أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم عند أهل السنة والجماعة. Nafasi na daraja ya ahli baiti nabii sallallahu alaihi wasallam wa ahli sunnati wal jamaa, watu wa nyumba yake, familia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wana daraja gani kwa ahli sunnati wal jamaa? Qala Sheikhul Islam rahimahullah, wayuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wayatawallawnahum. Ahlu sunna wal jamaa wanawapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawapenda familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wayahfadhuna fihim wasiyata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ahlu sunna wanahifadhi kwa hao ahlul bait wasia wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haithu qal, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, yauma Ghadiri Khum, siku hiyo ya Ghadiri Khum aliposema, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, na kukumbusheni Allah kwa hawa watu wa nyumbani kwangu, hawa familia yangu, na kukumbusheni Allah kwa hawa familia yangu. Mtume alisema kalima hili mara tatu. Wa ahlu sunna wanahifadhi na kuenzi wasia huu wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam siku hiyo ya Ghadir Khum, alipowaambia masahaba, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti. Ghadir Khum ni mahali baina ya Makka na Madina, wanasema ni karibu na Al-Juhfa, miqati ya watu wa Sham. Mahali panaitwa Ghadir Khum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuka hapo baada ya Hajjatul Wadaa mwaka wa 10, alipofanya haja yake pekee, haji yake pekee. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza tarehe 18 ya Dhulhijja akashukia hapo Ghadir Khum. Mahali hapo ndipo alipotoa khutba kwa masahaba wake sallallahu alaihi wasallam na kusema maneno haya. Qala wa qala aidan lil-Abbas ammihi, Mtume pia alimwambia Al-Abbas ami yake, waqad ishtaka ilayhi anna ba'dha Quraishin yajfu bani Hashim. Alimwambia ami yake Al-Abbas, na walimshtakia, waqad ishtaka ilayhi, alimshtakia kwamba baadhi ya Makuraishi yajfu bani Hashim, kama wanafanyia ukali na kuwachukia Bani Hashim. Faqala, Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, la yu'minuna hatta yuhibbukum lillahi wa liqarabati, hawatakuwa waumini mpaka wakupendeni nyinyi kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya jamaa zangu. Waqala inna Allaha astafa Ismaila wastafa min bani Ismaila Kinana wastafa min Kinanata Quraishan wastafa min Quraishin bani Hashim wastafani min bani Hashim. Allah amemkhitari Nabii Ismail na akakhitari katika watoto wa Ismail Kinana, wastafa min Kinana Quraisha, akawakhitari katika hao Kinana Makuraish, wastafa min Quraishin bani Hashim, akakhitari na kuchagua katika Makuraish Bani Hashim, wastafani min bani Hashim, akanikhitari mimi katika hao Banu Hashim. Tukio hili la Ghadir Khum, Mashia, sijui kama Sheikh ataelezea huku mbele, Mashia hawa Marafidha wanadai kwamba maneno ya Mtume sallam katika hutuba yake hiyo Katika maneno yake Mtume alisema, man kuntu maulaya fa aliyun maulahu. Katika maneno hayo aliyosema Mtume alisema hivyo, na hii ni kwa sababu kuna baadhi ya masahaba walikuwa hawajui manzila na daraja ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kama walimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Ali ibn Abi Talib yuko kadha kadha. Wanamshtakia Mtume kwamba Ali ibn Abi Talib kama kitu wanamchukia Ali ibn Abi Talib. Mtume ukabadilika uso wake. Mmoja katika masahaba Buraida anasema Mtume alipoambiwa hivyo uso wake ukabadilika kwa kuchukia maneno yale ya masahaba dhidi ya Ali ibn Abi Talib. Ndipo akaeleza daraja na manzila ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akasema hivyo, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, ambaye ananipenda mimi basi na ampende na Ali, msimchukie Ali, kuelezea daraja yake. Mashia wakachukulia kauli hiyo kwamba Ali ndiyo khalifa wa kwanza. Mashia moja kwa moja kauli hiyo ya Mtume wakasherehekea, na mpaka leo wanaifanya siku hiyo ni Idi, wanaita Idu Ghadir Khum. Mpaka leo Mashia wanafunga siku hiyo, siku hiyo wanaifunga siku hiyo ya Ghadir Khum, wakidai kwamba maneno ya hayo ya khutba hiyo ya Mtume amempa ukhalifa wa mwanzo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakati sivyo. Mtume ilikuwa akielezea daraja ya Ali ibn Abi Talib na manzila yake ni katika familia yake, watu wasimchukie. Ndiyo Mtume alivyoelezea daraja ya Ali ibn Abi Talib. Ndugu yetu Abul Fadhl hafidhahullah, Sheikh Abul Fadhl anatayarisha risala maalumu kuelezea tukio hili, anatayarisha risala maalumu kuelezea tukio hili lililofanyika, na kwamba si dalili kwamba Ali ibn Abi Talib ni khalifa wa mwanzo. Bayana Sheikh rahimahullah fi hadha makanata ahli albayt inda ahli sunnati wal jamaa. Sheikh al-Islam rahimahullah anaweka wazi katika darasa hii makana na daraja ya ahli albayt kwa ahlu sunnati wal jamaa, wa annahum, na kwamba ahlu sunna wal jamaa wayuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanawapenda familia wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ahlul bait hum alun nabiyyi alladhina hurrimat alayhimus sadaqa. Ahlul bait, familia ya mtume, ni wale jamaa wa mtume ambao wa imeharamishwa sadaka kwao, hawapewi zaka. Hurrimat alayhimus sadaqa, imeharamishwa zaka kwao, hawapewi zaka hawa familia ya mtume sallam, kwa sababu ya utukufu wao, kwa sababu ya utukufu wao, kama anavyoelezea hapa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Qala wa hum alu Ali wa alu Ja'far wa alu Aqil wa alu al-Abbas wa banu al-Harith ibn Abd al-Muttalib wa azwaju an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa banatuhu min ahli baitihi. Hao ahlul bait ni alu Ali na alu Ja'far na alu Aqil wa alu al-Abbas wa banu al-Harith ibn Abd al-Muttalib, na wake zake Mtume sallam na watoto wake, banati zake, min ahli baitihi, pia ni katika watu wa familia yake, wake zake Mtume, wasichana wake, wote hawa ni katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashia hawataki hivi. Mashia hili pia wanalipinga hili kwamba wake zake Mtume wanasema si katika familia yake. Sasa itakuwaje mke wako, watoto wako si katika familia yako? Itakuwaje hiyo? Mashia hawana akili. Idhan wa azwaju nabii sallallahu alaihi wasallam wa banatuhu min ahli baitihi, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na wasichana wake ni katika familia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama qala ta'ala innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Allah anataka kuwatakuwa liyudhhiba ankum ar-rijsa, kuwaondoshea uchafu nyinyi ahlul bait na kuwatakaseni. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathira. Kwa hawa ndio ahlu baiti rasuli sallam, ahlu sunna wanawapenda. Mpaka sasa masufi katika mihadhara yao wanasema kwamba Salafiyun ahlus sunna wal jamaa hawawapendi ahlul bait. Katika mihadhara yao kuna sufi mmoja mkubwa hapa Kenya alikwenda kule Tanzania akatoa muhadhara mrefu kuelezea kwamba ahlus sunna wal jamaa hawawapendi hawa ahlul bait, hawawatangulizi ahlul bait. Wapi dalili ya kwamba ahlus sunna wal jamaa hawawapendi ahlul bait? Sasa hao salafu ni kina nani? Hao salafu ambao sisi tufuata maneno yao, vitendo vyao, manhaji yao, itikadi yao, hawamo ahlul bait humo. Katika salafu hakuna ahlul bait. Vipi maneno yao hawa? Sio kweli, sio kweli. Uthibitisho huu, vitabu vyote vya ahlus sunna vinathibitisha kwamba ahlus sunna wal jamaa wanawapenda ahlul bait. Sasa dalili ya kwamba hawawapendi ni ipi? Wakisema kwamba ahlus sunna hawawapendi ahlul bait, iko wapi dalili hiyo? Kitendo gani kimeonesha, au nani katika maulama wa ahlus sunna kasema sisi hatuwapendi ahlul bait? Ni warongo. Kwa ahlus sunna wal jamaa wanawapenda ahlul bait kwa sababu ya maneno ya Mtume sallam, wanawapenda. Kwa nini wasiwapende? Qala fa ahlus sunna yuhibbunahum wa yahtarimunahum wa yukrimunahum. Ahlus sunna wanawapenda ahlul bait, familia ya Mtume sallam, wanawaheshimu ahlul bait, wanawatukuza ahlul bait. Lianna dhalika min ihtirami nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda ahlul bait na kuwaheshimu ni kumuheshimu Mtume sallam wa ikramihi, na kumkirimu. Walianna Allah wa rasulahu qad amara bidhalik, Allah na mtume wake wameamrisha hilo la kuwapenda. Sasa kwa nini wasiwapende? Qala ta'ala, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, waambie mimi sikuombeni malipo yote isipokuwa kuwapenda katika qurba, jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajaat nususun min as-sunnati bidhalik, zimekuja nasi nyingi katika hadithi ya jambo hilo la ahlu sunna kuwapenda ahlul bait. Minha ma dhakarahu Sheikh, katika hadithi hizo ni hiyo aliyoitaja Sheikh rahimahullah. Wadhalika idha kanu muttabi'ina lisunna, hilo la kuwapenda ahlu sunna, kuwapenda ahlul bait wakiwa wanafuata sunna, mustaqimina ala almilla, wenye kujilazimisha wanailtizam katika dini, hapo ndio watapendwa hawa ahlul bait. Hamjafahamu? Qala wadhalika idha kanu muttabi'ina lisunna mustaqimina ala almilla, hilo la kuwapenda ahlul bait ni wakiwa hawa ahlul bait ni wenye kufuata sunna, multazimina ala din, sio hawa wazushi. Hamjafahamu? Sasa hii ni kwamba eti ahlus sunna hawapendi hawa wazushi hawa, sio hao basi, ni hawa mustaqimina ala almilla kama kana alayhi salafuhu, kama ilivyokuwa salaf kal Abbas wa banihi wa Ali wa banihi, Al-Abbas na watoto wake na Ali na watoto wake na wengineo ambao ni mustaqimina ala almilla. Amma man khalafa as-sunnah ولم يستقم على الدين فإنه لا تجوز محبته ولو كان من آل البيت. Ama watu waliokhalifu sunna wakapinga sunna za Mtume sallam na hawakuwa na iltizami ya dini, hawa haifai kuwapenda hata kama ni katika familia ya Mtume. Sasa hapa ndipo wasipotaka hawa wazushi, hapa ndipo wasipotaka kwamba mbona hawatupendi hawa. Mpendwe nini na nyinyi wazushi? Mnamkhalifu Mtume sallam wazi wazi, analoamrisha Mtume hamlifanyi, analolikataza Mtume mwalifanya. Sasa mpendwe vipi nyinyi? Hamtapendwa lillah, kwa ajili ya Allah, sababu mnamkhalifu Mtume wazi wazi, mnafanya uzushi ambapo Mtume amekataza uzushi. Yale yale mambo aliyokataza ndio wanaoyafanya. Sasa mpendwe vipi? Mtapendwa vipi? Mmenielewa? Kwa hiyo hawa wameshikilia, hawapendi Ahlul Bait, eti hatuwapendi wao wazushi. Ndio hatuwapendi kwa ajili ya Allah. Hii mpaka siku ya kiyama hatuwapendi, sababu Ahlul Bait hawakuwa hivi. Hawa watu familia ya Mtume hawakuwa wazushi kama hawa, si ndio?
Wa qawluhu wayatawallawnahum ay wayuhibbunahum, wanawapenda. Pale aliposema wayuhibbuna ahla baiti rasulillah sallam wayatawallawnahum ay yuhibbunahum, hadha min alwalaya bifathi alwawi wa hiya almahabba. Yatawallawnahum min alwalaya, kalima hili fi'li hii inatokana na walaya bifathi alwawi wa hiya almahabba, ni kuwapenda. Wa qawluhu wayahfadhuna fihim wasiyata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ahlu sunna wanahifadhi kwa ahlul baiti wasia wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ay ya'maluna biha wayutabbiqunaha, wanautekeleza wasia huo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu qala yauma ghadiri khummin, wakati mtume alivyosema siku hiyo ya Ghadir Khum. Qala Sheikh Al-Fawzan, al-Ghadir huna huwa majma'u sail, ni mkusanyiko wa mafuriko. Mafuriko yakitokea alafu kuna baki vidimbwi vya maji, hiyo ndio inaitwa Ghadir. Wa khummin qila ismu rajul, imesemwa ni jina la mtu. Nusiba al-Ghadiru ilayhi, hayo huo mkusanyiko wa maji umenasibishiwa huyo mtu huyo aliyekuwa akiitwa Ghadir. Waqila huwa al-ghaidha ay shajaru al-multafu, ni mti ambao umezungukwa na majani, pia unaitwa khum. Nusiba hadha al-ghadiru ilaiha, al-ghadir imenasibishwa kwenye mti huo, liannahu waqi'un fiha, kwa sababu maji hayo au majma'u sail yapo katika mti huo. وهذا الغدير كان في طريق المدينة، مر به صلى الله عليه وسلم في عودته من حجة الوداع وخطب فيه. Asema Ghadir ilikuwa katika njia ya Madina, Mtume alipita hapo wakati akirudi kutoka katika hajjatul wadaa, akirudi Madina, wa khataba fihi, akatoa khutba hapo. Fakana min khutbatihi ma dhakarahu Sheikh, ikawa katika khutba yake ni haya aliyoyataja Sheikh rahimahullah, udhakirukumullah fi ahli baiti, ay udhakirukum ma amara Allah bihi, na kukumbusheni yale aliyoyaamrisha Allah fi haqi ahli baiti min ihtiramihim, katika haki ya watu wa nyumbani kwangu, familia yangu, ambapo ni kuwaheshimu, wa ikramihim, na kuwakirimu, walqiyami bihaqihim, na kutekeleza haki zao. Ndio udhakirukumullah fi ahli baiti. وقال أيضا للعباس عمه، هو العباس بن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف، هو نعميك متومه صلى الله عليه وآله وسلم، محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب، نهون العباس ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف. وقد اشتكى إليه أي أخبره بما يكره. العباس alimshtakia mtume na kumwelezea mambo anayoyachukia. Yapi? Anna ba'dha quraishin yajfu, anna ba'dha quraishin yajfu, aljafau tarku albirri wassila, baadhi ya makuraish wanawacha kuwafanyia wema na kuwaunga. Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib alimshtakia ibni ammi yake Mtume sallam kwamba baadhi ya Makuraish wanawacha kuwafanyia wema na kuwaunga. Faqala ay nabiyu sallam, walladhi nafsi biyadihi la yu'minuna hatta yuhibbukum lillah wa liqarabati, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake. Hadha qasamun minhu sallallahu alaihi wasallam, hiki ni kiapo chake Mtume akiapa mara nyingi ilikuwa akiapa hivi, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake. La yu'minuna ay al-iman al-kamil al-wajib, hawawezi wakawa waumini kamili ile imani ya wajib, hatta yuhibbukum lillah, mpaka wakupendeni nyinyi kwa ajili ya Allah, waliqarabati, na kwa ajili ya jamaa zangu. Aili amraini, alawwal attaqarrubu ila Allah bidhalik, kujiweka karibu kwa Allah kwa hilo la kuwapenda nyinyi ahlul bait, liannahum min awliyaihi, sababu ahlul bait ni katika wapenzi wa Allah, na sisi tumeamrishwa tuwapende wapenzi wa Allah.
Kwa hiyo Ahlul Bait min awliya illah, sisi tunawapenda. Nataqarrabu ila Allah bihubbi ahli albayt, attaqarrubu ila Allah bidhalik liannahum min awliyaihi. Athani, jambo la pili linalosababisha kuwapenda, likaunihim qarabata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ahlul bait ni jamaa, ni familia ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi dhalika irdha'un lahu wa ikramun lahu, na katika hilo kuna kumridhisha mtume sallam na kumkirimu mtume sallam. Tukiwapenda familia yake ni kwamba tunampenda yeye na kumridhisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa tunawapenda familia yake. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم مبينا فضل بني هاشم الذين هم قرابته. Mtume sallam akibainisha fadhila za Bani Hashim ambao ni jamaa zake. Qala inna Allah astafa, ay ikhtara, Allah amekhitari, wasafwa alkhiyar, Allah amewakhitari Bani Israil ibni Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Wastafa min bani Ismaila Kinana, ismu kabila, amelichagua kwa hawa Bani Israil kabila la Kinana, ay abuhum Kinana ibn Khuzaima. Wastafa min Kinana Quraisha, akawakhitari katika hilo kabila la Kinana Makuraish, wa hum auladu Mudhar ibn Kinana. Wastafa min Quraishin Bani Hashim, akawakhitari katika hao Makuraish Bani Hashim, wa hum Banu Hashim ibn Abdi Manaf. Wastafani min Bani Hashim, akanikhtari mimi katika Banu Hashim kuwa ndiyo mtume wa mwisho. Fahuwa Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab, kutiba Kilam indi, ibn Kilab bilba, ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn An-Nadhr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislamu anatakiwa ahifadhi nasaba japo mababu wake watano. Muislamu, kila Muislamu anatakiwa ahifadhi nasaba ya Mtume japo watu watano tu baada ya jina lake la mwanzo. Lakini utaona katika mitandao mtu anavyoulizwa nasaba ya Mtume, hebu nitajie nasaba ya Mtume, Muhammad ibn Ibrahim ibn Ishaq. Ajabu wallahi. Nasaba ya Mtume hatuijui. Tunajua kina nani hao, si wasanii tuwajua, wachezaji boli tuwajua, lakini nasaba ya Mtume hatuijui. Sasa mtu yule Muhammad ibn Ibrahim ibn Ishaq ibn Ismail. Allahu musta'an. والشاهد من الحديث أن فيه دليلا على فضل العرب، وأن قريشا أفضل العرب، وأن بني هاشم أفضل قريش. Hadithi hiyo ni dalili ya fadhila za Waarabu na kwamba Makuraish ndiyo kabila bora katika Waarabu na kwamba Bani Hashim ndiyo bora ya Makuraish. Wa anna rasula sallallahu alaihi wasallam afdalu Bani Hashim, Ar-Rasul sallam ni bora katika hao Banu Hashim, fahuwa afdalul khalqi nafsan wa afdaluhum nasaba. Kwa Mtume sallam ndiyo bora wa viumbe vyote kwa nafsi yake na bora kuliko viumbe vyote kwa nasaba. Wa fihi fadlu Bani Hashim alladhina hum qarabatu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Pia katika hadithi hiyo kuna fadhila za Bani Hashim ambao ni jamaa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Makanatu azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam inda ahli sunnati wal jamaa, daraja na nafasi ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ahlu sunna wal jamaa. Wayatawallawna azwaja rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ummahatil mu'minin. Ahlu sunna pia wanawapenda wake zake Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, mama wa Waislamu wote. Wayu'minuna biannahunna azwajuhu fil akhirah, Pia Ahlusunna wanaamini kwamba hao ni wake zake Mtume pia huko akhira, hususan Khadija radhiyallahu anha umma akthari auladihi, hasa hasa mama Khadija radhiyallahu anha ambaye ndiye mama wa watoto wake wengi. Wa awwalu man amana bihi, na ndiye wa mwanzo waliomwamini aliyemwamini Mtume katika wanawake. Waadhadahu ala amrihi, akamtia nguvu katika jambo lake hilo. Wa kana laha minhu almanzilatu alaliya, na alikuwa kwa mama Khadija, mama Khadija alikuwa na daraja ya juu. Wa kana laha minhu almanzilatu alaliya, alikuwa Bibi Khadija kwa Mtume ana daraja ya juu. Wasiddiqata binta as-Siddiq, pia mama Aisha as-Siddiqa binti Abi Bakr as-Siddiq allati qala fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadlu Aisha ala an-nisa'i kafadli ath-tharidi ala sa'iri at-ta'am. Fadla za mama Aisha, fadla za Aisha kuliko wake zake wengine ni kama fadla za tharid kuliko vyakula vyote. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: ذكر الشيخ رحمه الله تعالى في هذه الجملة عقيدة أهل السنة والجماعة في أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. الشيخ شيخ الإسلام رحمه الله ametaja katika jumla hii itikadi ya ahli sunna wal jamaa kwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala wayatawallawna azwaja rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ay yuhibbunahunna wayuqirunahunna. Ahlu sunna wanawapenda wake zake Mtume sallam na wanawaheshimu, liannahunna ummahatul mu'minin, liannahunna ummahatil mu'minin, sababu wao ni mama wa Waislamu wote, fil ihtirami wat tawqir, kwa kuwaheshimu, wa tahrimi nikahihinna ala al umma, na uharamu wa kuwaoa, ni haramu kuwaoa wake zake Mtume sallam. Amma baqiyatul ahkam, ama hukumu nyingine zilizobakia, fa hukmuhunna hukmul ajnabiyat, hukumu zao, hukumu yao ni hukumu ya wanawake ajnabiyat, min haythu tahrimu alkhalwati bihinna wan-nadhar ilayhinna, kukaa nao faragha ni haramu, kuwaangalia ni haramu, kuwaoa tu ndo kuwaoa ni haramu. Hukumu zao nyingine ni hukmu alajnabiyat, kwamba ni haramu kukaa nao faragha, ni haramu kuwaangalia. Qala Allahu ta'ala, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ni aula kwa Waislamu kuliko nafsi zao. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zao na wake zake mtume ni mama zao. Wake zake mtume ni mama zetu Waislamu. Mashia wanawatukana wake zake mtume. Sasa kuna mtu akamtukana mamake, mtu amtukana mama Aisha, Hafsa. Mashia hawataki kabisa mama Aisha na Hafsa kabisa kabisa, na kuwatukana na kuwakejeli wazi wazi kwamba mambo ya siri. Sasa mtu atamtukana kweli mama yake? Ni Muislamu anayemtukana mama Aisha, kipenzi cha Mtume wa sallam, wamtukana, halafu wanasema hawa hawapendi Ahlul Bait. Mbona nyinyi mwawatukana Ahlul Bait? Mashia. Wa azwajuhu ummahatuhum, wake zake mtume ni mama zao Waislamu. Waqala ta'ala, wama kana lakum an tu'dhu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana 'inda Allahi 'azima. Wama kana lakum, haitakikani kwenu kumuudhi mtume wa Allah wala kuwaoa wake zake baada yake milele. Haitakikani kumuudhi mtume wa Allah. Sasa mtu anemtukana mama Aisha na mama Hafsa, hamuudhi mtume huyo? Wama kana lakum an tu'dhu rasulallah, haitakikani kwenu nyinyi kumuudhi mtume wa Allah, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala haitakikani kuoa wake zake baada yake milele. Inna dhalikum kana inda Allahi adhima, hilo kwa Allah ni kubwa sana. Waqala ta'ala, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mkiwauliza vitu waulizeni kwa nyuma ya pazia.
Fahunna ummahatul mu'minin fil ihtirami wat tahrim la fil mahramiyya, si kwamba yajuzu kukaa nao na kuzungumza nao ana kwa ana na kuwaona. Wao ni mama wa Waislamu katika kuwaheshimu, watahrim na kuharamishwa kuoa, la fil mahramia, si kwamba sisi ni mahram zao. Waqad tuwfiya sallallahu alaihi wasallam an tis'i, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa chini ya wake tisa, wa hunna Aisha wa Hafsa wa Zainab bint Jahsh wa Ummu Salama wa Safiya wa Maimuna wa Ummu Habiba wa Sauda wa Juwairia. Wa amma Khadija faqad tazawwajaha qabla an-nubuwa wa lam yatazawwaj 'alayha hatta matat. Ama mama Khadija Mtume alimuoa kabla ya kupewa utume na hakumuolea mke mwingine mpaka alipofariki mama Khadija. Watazawaja sallallahu alaihi wasallam Zainab bint Khuzaima al-Hilaliya wa lam talbath illa yasiran thumma tuwfiyat. Hakukaa muda mrefu huyu mama Zainab kisha akafariki. Haulai jumlatu man dakhala bihinna minan nisa, hawa ndio jumla ya mtume aliyewaingilia wake zake hao 11. Wahunna 11 radhiyallahu anhunna, nao ni wake zake 11, radhi za Allah ziwaendee hao. Wayuminuna ay ahla sunnati wal jamaa biannahunna azwajuhu fil akhirah. Ahlu sunna wal jamaa pia wanaamini kwamba hao ni wake zake mtume huko akhira. Fi hadha sharafun lahunna wa fadilatun jalila, katika hili kuna sharaf kwa wake zake mtume, utukufu na fadhila kubwa, hususan Khadijata radhiyallahu anha, hasa hasa mama Khadija radhiyallahu anha. Falaha min almazaya walfadail ash-shay'ul kathir, kwa sababu ana sifa na fadhila kubwa. Waqad dhakara ash-shaykh minha awalan annaha ummu akthari auladihi, katika fadhila na sifa za mama Khadija ni kwamba yeye ndiyo mama wa watoto wake wengi. Fakullu auladihi minha, watoto wake wote mtume anatokana na mama Khadija, ma ada Ibrahima famin Mariyati al-Qibtiyya, isipokuwa Ibrahim mtoto wake huyu amezaliwa na Mariyat al-Qibtiyya, lakini wengineo wote wamezaliwa na mama Khadija radhiyallahu anha. Pili, katika fadhila za mama Khadija, annaha awwalu man amana bihi mutlaqan, yeye ndiyo wa mwanzo aliyemwamini mtume mutlaqan, kwa hali zote, ala qaulin, kwa kauli ya maulama. Wa huwa alladhi dhakara ash-shaykh huna, hii ndio aliyoitaja shekhe hapa. Au hiya awwalu man amana bihi minan nisa ala alqawli al-akhar, au yeye mama Khadija ndio wa mwanzo waliomwamini mtume katika wanawake kwa kauli nyingine. Tatu, katika fadhila za mama Khadija, hiya awwalu man adadahu, ni wa mwanzo aliyemtia nguvu. Wa aanahu fi awwali amrihi, akamsaidia katika mwanzo wa jambo lake la utume. Wa kanat nusratuha lahu fi a'dhami awqati alhaja, ikawa kumnusuru katika nyakati za haja, nyakati kubwa za mahitaji ya mtume. Mama Khadija alikuwa akimnusuru fi a'dhami awqati alhaja. Fadla za nne za mama Khadija, annaha kana laha minhu sallallahu alaihi wasallam almanzilatu alaliya, alikuwa na daraja kubwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana yuhibbuha wa yadhkuruha kathiran wa yuthni alaiha, alikuwa akimpenda na akimtaja sana. Baada ya kufa kwake mama Khadija alikuwa akimtaja na kumsifu kwa wake zake. Wasiddiqata binta as-Siddiq, yani Aisha binta Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma, huwa almubalighu fi as-sidq. As-Siddiq ni mwenye kuzidisha katika ukweli. Waqad laqaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Aba Bakr bidhalik, Mtume sallam alimpa Abu Bakar laqabu hiyo ya Siddiq. Wali Aisha radhiyallahu anha fadhailu kathira, Mama Aisha radhiyallahu anha pia ana fadhila nyingi. Minha annaha ahabbu azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam ilayhi, katika fadhila za Mama Aisha ni kwamba yeye ndiye alikuwa akimpenda sana kuliko wake zake wengine. Wa annahu lam yatazawwaj bikran ghairaha, na kwamba mtume hajaoa bikra isipokuwa Mama Aisha radhiyallahu anha. Wa annahu sallallahu alayhi wasallam kana yanzilu alayhi alwahyu fi lihafiha, na kwamba mtume sallam Ulikuwa wahyi ukimshukia fi lihafiha, na huku amefunikwa na mama Aisha. Al-lihaf qala li ghita'un min al-qutn, ni ghita'un min al-qutn, ndio wahyi ukimshukia yuko katika lihaf, yani amefunikwa na mama Aisha na shuka hiyo. Wa anna Allaha barra'aha, na kwamba Allah pia amemtakasa mama Aisha mimma ramaha bihi alul ifki, kwa yale waliomsingizia watu wale wa urongo. Wa annaha afqahu nisaihi, pia katika fadhila zake ni kwamba yeye ndiye mwenye ilmu sana katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana akabiru sahaba, walikuwa wakubwa wa masahaba, idha ashkala alaihimul amru istaftuha, wakubwa wa masahaba walikuwa wakitatizwa na jambo wanamtaka fatwa mama Aisha radhiallahu anha. Wa anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam tuwfiya fi baitiha baina sahriha wa nahriha, Mtume sallam alifariki katika nyumba ya mama Aisha baina ya kifua chake na shingo yake. Alifariki katika baina nahriha wa sahriha, baina ya kifua chake mama Aisha na shingo yake, alikuwa amemlaza hapa. Katika fadhila za mama Aisha. Wadufina fi baitiha, Mtume amezikwa katika nyumba ya mama Aisha. Ila ghairi dhalika min fadhailiha, na nyinginezo katika fadhila nyingi za mama Aisha. Waqad dhakara Sheikh min fadhailiha huna, Sheikh al-Islam ametaja katika fadhila za mama Aisha hapa, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ni kwamba Mtume sallam qala fiha fadlu Aisha ala an-nisa'i ka fadli ath-tharidi ala sa'iri at-ta'am, fadla za mama Aisha kuliko wake zake wengine ni kama fadla za tharid kuliko vyakula vyote. Qala watharid huwa afdalu al-at'ima, tharid ndio chakula bora, li'annahu khubzun wa lahmun, wal khubzu min al-burri, ni mkate na nyama. Wal khubzu min al-burri, khubzi mkate huo unatokana na burri, ngano. Kwa huwa wa huwa afdalul aqwati, hii ndio ilikuwa chakula bora hiyo mkate na nyama. Wallahmu afdalul idam, nyama ndiyo bora ya vitoweo. Wallahmu afdalul idam, fa idha kana allahmu sayyida al-idam walburru sayyida al-quti wa majmu'uhuma ath-tharidu kana ath-tharidu afdal at-ta'am. Sheikh Al-Fawzan, lahmu nyama ikiwa ndiyo bora ya vitoweo vyote, ndiyo sayyidul idam, ndiyo bwana wa vitoweo vyote nyama. Walburru sayyid alquti, ikawa ngano ndiyo bora na ndiyo bwana wa bora ya vyakula vyote. Majmuuhuma tharid, ukikusanya hiyo nyama na hiyo bur itakuwa ndiyo tharid. Kana tharidu afdala ta'am, kwa hiyo itakuwa tharidi ndiyo bora ya vyakula vyote kwao. Kwetu huku mpaka mtu apate biriani ndio ana chakula bora. Du, maradhi matupu pia, mafuta manini, si ndio? Lakini atharid huwa afdalul at'ima. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.